Na mwanamke hajakatazwa kuuza na kununua na kufanya biashara au kufanya kazi katika mazingira salama yanayokubalika katika Uislamu. Mazingira salama yanayokubalika na Uislamu, anaruhusiwa mwanamke kufanya kazi mahali hapo maadamu hakuna mchanganyiko baina ya wanaume na wanawake na mingineyo katika mambo ambayo yamekatazwa yakawa hayapo hapo, basi ni halali na ni jambo linalofaa kwa mwanamke huyo kujishughulisha na kazi muda wa kuwa hata kuvunja haki za wengine. Kwa mfano, miongoni mwa haki zake yeye ni kumlea mwanawe. Mtoto bado mchanga, ana miezi 2 mathalan, yeye amwacha nyumbani, enda fanya kazi, akitoka alfajiri arudi jioni, ameshaacha chupa ya maziwa hapo ya ng'ombe au Cerelac ameweka hapo, basi mtoto apewe, atoe maagizo kwa dada wa kazi, yeye mwenyewe hayupo. Ittaqullah, ittaqina Allah, mnatakiwa muogope Allah tabaraka wa taala, msiwatelekeze watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa. Watoto watakiwa wasimamiwe, walelewe malezi yaliyo mazuri, wapewe haki zao, wanyonyeshwe kama inavyotakiwa katika Uislamu, apate hanana ya umuma, huruma ya mama katika utoto wake tangu akiwa mchanga. Ile itakapotokea sasa hakuna namna, umepata dharura, wewe waumwa kwa kitandani, huwezi kumnyonyesha mwanao, au ni masala mengine, lakini uko hai mzima wa afya, ila umeshughulishwa tu na dunia yako na kazi zako na biashara zako, wahangaika, wamwacha mwanao badala ya kumnyonyesha, wahangaika. Hili si jambo la sawa, ni katika mambo ambayo yatawagharimu sana wanawake katika huu ulimwengu. Utalia kwamba watu hawana adabu, watoto hawana adabu, hawajali mama zao, hawana huruma, kwa sababu huruma ulianza kuipoteza wewe tangu mwanzo. Mtoto wako hukuwa naye karibu, wewe watoto siku zote waachia dada wa kazi, mwenyewe haupo. Kwa hiyo ile hanana ya mtoto badala ya kuipata kutoka kwa mama anaipata kwa mtu mwingine.